Hello my beautiful people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje jamani? Mmeamkaje? I love you so much my fans, my family. I love you so much and I appreciate for you visiting my channel always. You are giving me strength. Mko poa. This is Kadala, Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes. Hey, as you know, all Tanzania, you can produce this, you can get this. Others, they are just following, and others are just let me stop it. Mko poa? Mambo yanaendaje jamani? Mpo sawa jamani eh? Mnawaona SASSO wetu? SASSO wetu ni kama hivi mnawaona. Wanajaribu kuokota okota. Sasa hapa ninachotaka nifanye, nataka niwanyang'anye vyombo SASSO. Yes. Nataka niwanyang'anye vyombo. Nawanyang'anya vyombo vya chakula vyote. Nataka kama kuna chakula hapo chini basi waokote chote, na utaona, si unawaona wataokota chote chakula kama kipo. Mimi sikioni kwa sababu kuna pumba pumba kidogo, lakini kama kipo ni kidogo sana. Nataka tu waokote hicho chakula hapo chini chote. Unaona eh? Aya, angalia chumba sasa. Unaweza kuona wamesambaa chumba kizima eh? Wamesambaa chumba kizima. Maana yake wanakuwa. Cheki ngumi hizo, ngumi hizo. Wanaume watupu hao. Cheki eh? Hey. Mambo ni poa jamani, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 26, 6 27. Nimesahau hata kusahau hapa katikati. Jumatatu kesho ndo wanatimiza mwezi. Kesho kutwa ndo wanatimiza mwezi. Kesho kutwa ndo wanatimiza mwezi. So hawa wataanza kula grower kesho kutwa by God's grace. Nikiipata basi kesho kutwa wataanza kula grower. Sasa watu eti akifika hivi anaanza kumlisha chakula cha kuchanganya. Unahatarisha maisha ya kuku wako, lakini pia unakaribisha stress. Kwa sababu hawa bado wachanga sana hawa. Kumbuka hawa ni wa long safari. Kwa sababu ni wa long safari, hawa bado wachanga sana. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe makini katika chakula. Uhakikishe unawalisha chakula cha kiwandani walau miezi miwili. Jitahidi tu walau miezi miwili. Alafu baada ya hapo sasa ndio unaweza ukawa sasa unaanza kuwachanganyia. Mimi ndivyo nafanya hivyo tu. Chakula cha kiwandani miezi miwili, baada ya hapo ndo tunachanganya. Utawaona wanavyoenda vizuri, hawatetereki my friend, hawatetereki kabisa. Yaani hawatetereki. Lakini kwa hapa walipo uanze kuanzishia chakula cha pumba, sijui watakavyokuwa kwa kweli, I don't know. Lakini mimi sishauri. Ushauri wangu sio huo. Sawa my people. Sawa watu wangu. Mimi nawapenda sana. Muwe na Jumapili njema. And may good God bless you all.